Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuwapa pole sana wafiwa wote, familia ya Isaac Muyenjwa Gamba, familia yake ya kikazi hapa Tanzania ikiwa na maana ya IPP Media, familia ya DW, waandishi wa habari wenzangu wote, mimi ni mwenzenu, tumefiwa pamoja, na wote ambao mmekusanyika hapa leo kwa ajili ya kumwaga mwenzetu Isaac. Kifo chake kimetuma wote, sitaki nirudie ambayo wenzangu wameshayasema, lakini niseme Mheshimiwa Rais anasema anawapa pole sana sana. Mheshimiwa Rais, mnatambua ni rafiki mkubwa wa vyombo vya habari, wa sisi waandishi wa habari, anatupenda, anafuatilia kazi zetu, anatambua umuhimu wetu kwenye nchi na anatambua kazi kubwa tunayofanya kumuunga mkono katika shughuli zake za kila siku. Angetamani sana awe nanyi hapa leo kumwaga Isaac na hata ikiwezekana kwenye maziko, lakini bahati mbaya majukumu yamembana, ameshindwa kuja. Kwa hiyo kasema tu niseme pole, anamwombea heri, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema. Wafiwa wote muwe na moyo wa subira, moyo wa uvumilivu, na kwa sasa kikubwa zaidi tumuombee apumzike mahali pema. Na mimi binafsi kama ambavyo wenzangu wamesema, mimi pia ni kati ya watu ambao nilifanya kazi kwa karibu na Gamba. Hatukuwa chombo kimoja. Mimi nilikuwa Radio Tanzania na baadaye TBC, yeye akiwa Radio 1. Alikuwa mwandishi wa habari za michezo na mimi nilikuwa mwandishi wa habari za michezo. Tulishirikiana kwa mengi, nafahamu jinsi Isaac alivyokuwa akifanya kazi kwa kujitolea. Na hata sasa nikiwa Ikulu mara kadhaa amenipigia, amefanya interview. Unaona anafanya interview za kuibeba nchi yake akiwa kwenye nchi nyingine. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba Isaac katuachia mafunzo mengi, lakini mojawapo ni hilo kwamba sisi waandishi wa habari tufanye kazi yetu kwa kutambua kwamba sisi ni Watanzania, tuibebe nchi yetu tukiwa ndani ama nje ya nchi yetu. DW ikiwapendeza nafasi hii wakampa mwandishi wa habari mwingine wa Tanzania, basi tusiache kufanya vile ambavyo Gamba alikuwa akifanya. Nawashukuruni sana kwa mara nyingine, nawapa tena pole nyingi, na tupo pamoja wakati huu wa majonzi. Asanteni sana.